Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo ya baadhi ya wakuu wa mikoa, uteuzi wa mkuu wa mkoa, uhamisho wa wakuu wa mikoa na uteuzi wa mkuu wa wilaya kama ifuatavyo. Moja, amemteua Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Mheshimiwa Mtanda ni mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Anachukua nafasi ya Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee. Meja Jenerali Mzee atapangiwa majukumu mengine. Mbili, Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Mheshimiwa Sendiga ni mkuu wa mkoa wa Rukwa. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nyerere ambaye amehamishiwa mkoa wa Rukwa. Tatu, Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere amehamishiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Mheshimiwa Nyerere ni mkuu wa mkoa wa Manyara, anachukua nafasi ya Mheshimiwa Sendiga ambaye amehamishiwa mkoa wa Manyara. Nne, amemteua Bwana Kenan Kihongosi kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Mtanda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Mabadiliko, uhamisho na uteuzi huu unaanza mara moja. Uapisho wa mkuu wa mkoa mpya utafanyika tarehe 24 Mei 2023 saa 10 jioni Ikulu Chamwino. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Zura Yunus. Endelea kuwa pamoja na Ako TV.